Ni siku mbili sasa tangu Baraza la Sanaa la Taifa BASATA litangaze kuwafungia Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny kutofanya show yoyote kwa kipindi kisichojulikana, pamoja na kulifungia tamasha la Wasafi ambalo linaendelea kutokana na kukiuka baadhi ya masharti waliokuwa wamepewa, ikiwemo kutumbuiza wimbo Mwanza ambao umepigwa marufuku na ambao wamekatazwa kabisa kutumbuiza mahali popote. Sasa wakati watu wakiendelea kutafakari na wakimwonea huruma Diamond kutokana na kupewa adhabu hii, bodi ya baraza hilo ambalo hivi karibuni lilitangazwa, miongoni mwa wajumbe akiwemo pia Mwana FA pamoja na mwigizaji wa filamu Richie, limedai kwamba kuna nafasi ya Diamond Platnumz kuikatia rufaa adhabu hiyo. Akizungumza na Mwananchi Digital, Mwana FA ambaye pia ni mjumbe wa bodi hiyo amesema kwamba bado ana nafasi hiyo ya kukata rufaa kama hawajakubaliana na uamuzi huo. Amesema kwamba bodi haihusiki na kuwafungia wasanii hao kama ambavyo wengi wanaweza wakadhani, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kinafanywa na watendaji wa baraza hilo na sio bodi. Hapa anasema sisi katika hili la kufungia wasanii huwa hatuhusiki nalo katika majukumu yetu, bali ni kiutendaji zaidi kwa baraza hilo. Ameongeza kama msanii ikifika mahali akaona hajatendewa haki, anaruhusiwa kukata rufaa kwa bodi kueleza kwa nini anaona adhabu aliyopewa hastahili. Tukipitia tukiridhika na maelezo yake, tunaweza kuja na majibu. Hata hivyo, Mwana FA amesema hadi sasa bado hakuna barua yoyote ambayo wameipata kutoka kwa Diamond Platnumz na Ray Vanny kuelezea nia yao ya kukatia rufaa adhabu hiyo. Subscribe kwenye chaneli ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.